Nimeshangaa kwa simu asubuhi napata pasta mkubwa Kanyari.
Kunyorosha Kanyari, hiyo ujinga fanyia Nairobi, si hapa Western. Hiyo
Kuja utumiwe 10,000. Ako wapi nani? Anaitwa nani? Secretary wangu ako wapi Sharon? Patia Nuru Okanga.
Amini usiamini, hii ni miezi 9 baada ya kuona Nuru Okanga amepost kwenye YouTube channel yake na kusema kuwa angependa sana kumnyorosha Pastor Kanyari almaarufu Bishop Kanyari ambaye anaongoza kanisa la Salvation Healing Ministry. Hii ilifanyika baada ya kuona Kanyari ameingia kwenye TikTok na kupost akisema kuwa angetamani sana kuwa yani ndo daraja ya kuunganisha vijana wa Kenya na pia wa Kenya kwa jumla kwenye TikTok. Hii ilileta lapsha kubwa sana kwenye TikTok na ikachangia kuwa watu wote walikuwa wanazungumzia Kanyari. Amini tu si eti ni Kanyari pekee aliweza kuzungumziwa na mtu mmoja, bali ni watu wengi walizungumza na kusema kuwa wangetamani sana kumwona huyu Kanyari ambaye amejoin kwenye TikTok. Ilikuwa si kawaida kuona pasta akijoin kwenye TikTok na kuanza kusema "tap tap your screen." Hii ilifanya Nuru Okanga na kina sura zingine za maserebo wanatambulikana hapa Kenya kuanza kumuigilia, but hii ndio ilivutia Wakenya sana, ambapo Nuru Okanga alirekodiwa akisema kuwa angetamani sana kumnyorosha na Kanyari kwa sababu kazi yake imekuwa ni ya kulahai wa Kenya, ambapo alikuwa ameweza kutembea Western Kenya na kusema kuwa anatoa msaada, na hakika Prophet Kanyari mwenyewe alikuwa ameenda kupeleka msaada, but baadaye Nuru Okanga tuliona ameweka kwenye post yake na kusema kuwa hiyo ilikuwa ni nia yake Prophet Kanyari akitaka kulahai wa Kenya. Hivi na kuachia hii video hapa chini upate kuangalia uhondo kamili ya kabla Nuru Okanga akimdhulumu ama kumtukana Bishop wa Salvation Healing Ministry ambaye anajulikana kama Bishop Kanyari, na then baadaye baada ya miezi 9 tunamwona tena amekuja kwenye hilo kanisa ambapo anakuja na kupewa msaada na huyo bishop mwenyewe. Hakika ukisemaje kuhusiana na huu pasta, ni mwenye utu ama ni mwenye kujifanya? Kulingana na wewe tena, ningetamani kuulize, je, Nuru Okanga alikuwa anafanya mchezo kumtania ama alikuwa anasema kenye kiko kwenye moyo wake? Nijibu kwenye comment section. Najulikana kama Lewis.
wakina Kanyari juzi nimemuona sijui akaapa Khwisero ama wapi, anafanya ile sarakasi yake. Ametoa sarakasi Nairobi, ameleta hapa Khwisero. Tutakunyorosha Kanyari, hiyo ujinga fanyia Nairobi, si hapa Western. Hiyo ukora ya kuchukua watu kwa barabara, unabeba watu kutoka Nairobi, unakuja unaweka barabara zetu hapa, alafu unasema ati nimemsaidia pesa, atuona venye anatembea. My friend, tutakupiga hiyo tumbo, tutapasua. Hapa si kwa Wakikuyu, hii ni jamii ya Waluhya. Mambo ya kubeba viwete kutoka Nairobi kukuja naye hapa kufanya nayo biashara, na unamulika na kamera ati nimempatia pesa, ati hapa ni Khwisero. Wewe Kanyari, hiyo ujinga wacha Nairobi. Hiyo ujinga mimi nakwambia, mimi kama Nuru Okanga, hiyo upumbavu na ushenzi wacha Nairobi, wacha Nairobi. Huku Western hakuna mapasta wakora. Waluhya si mapasta wakora. Wacha nikwambie, sisi hatuna wachungaji wakora kama Kanyari. Hiyo ujinga wacha Nairobi. Ukikuja huku tembea urudi. Mambo ya kubeba viwete ukileta huku, na napigiwa simu ati ulitoa hiyo, ulikuja ukahongana pesa, ukatoa mtu kwa gari ukamweka hapo ukampatia. Wewe Kanyari, hiyo ujinga usilete huku. Hii si Kiambu, hii ni Western Region. Ujinga ya kubeba walemavu wale unalisha unakalisha huko kwa kanisa, ama unadanganya ni walemavu na wanatembeanga. Wacha Nairobi. Saa hii mnapiga Ezekiel vita juu ni Mjaluo. Mimi niliambia Ruto na narudia kuambia Ruto, kama unataka kudili na watu wakora, ukijua Ezekiel ni mkora na unataka kudili na wakora, anza na Kanyari kwanza. Wachana na Ezekiel afanye kazi yake. Wachana na Ezekiel afanye kazi yake. Kila mtu ako na mwito yake. Wewe uko na mwito ya uongo na ukora. Hiyo ndio mwito, hiyo ndio kipawa Mungu amekupea. Umepewa kipawa ya uongo na ukora na kuangamiza watu. Ezekiel amepewa neema ya kuombea viwete akitembea. Wachana na Ezekiel. Wachana na Ezekiel. Usije ukapokea machozi ingine yenye si ya kawaida.
Hizo vitu unafanyia Ezekiel, ukumbuke kuna Mungu ako juu mbinguni na Mungu ana
10,000 yakwa, 10,000 anadaiwa kila siku za mtoto, figo zake zimeharibika. Ndio huyu. Hata nilimpromise 10,000 iliingia, kuja utumiwe 10,000. Ako wapi nani? Anaitwa nani? Secretary wangu ako wapi? Sharon, patia Nuru Okanga. Nuru Okanga ako na shida, mtoto wake. Hebu eleza watu.
Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Apostle Kanyari, nilikuwa namuona tu kwa social media Kanyari 10 310, hiyo ndio wakati nilijua kuna Pastor Kanyari, but amekuwa rafiki yangu kwa TikTok. Mimi ndo naitwa Nuru Okanga. Venye Apostle amesema, mimi nakuanga very loyal sana na ninapenda Raila Odinga. Nikiamua nimeamua kusimama na mtu, na si ati nampenda kwa sababu ananipea pesa, nampenda for free. Hii magonjwa ya mtoto wangu Apostle imenipatia challenge. Watu wa UDA wamenipigia wengi, hata simu ya mwisho nilipokea jana, mtu ananiambia anipatie 500,000 niingie UDA. Nikamwambia hiyo pesa weka kando, mimi niko tu Azimio. Hata mtoto wangu akikufa, hiyo ni mipango ya Mungu, kwa sababu kila kitu ni Mungu. Naweza enda UDA akufe, nibaki Azimio akufe. So mtoto wangu ako Kenyatta, hii ni wiki ya pili akiwa Kenyatta. Ile wiki ya kwanza nilikuwa nimeandikiwa madawa chupa 5 na kila chupa 10,000. Nikafanikisha nikanunua hizo chupa. Jana nilienda huko nikafikiria mtoto atatoka on Monday. Nikapewa barua ingine hapa, wakaniandikia mtoto anahitaji aongezewe tena chupa 5 na moja ni 10,000. Chupa moja 10,000. Kidini zake hazifanyi kazi, zimefeli na ni zote mbili. So Kanyari niliingia kwa TikTok yake, akaniinvite hapo juu, tukaongea kidogo, akaniambia nikuje kwa church, na nilikuwa nimepanga nikuje leo kwa kanisa ya Kanyari. Si mambo tu hata nilikuja kwa sababu ya 10,000, sababu kuna wakati nilikuwa hapa ile wiki ingine, wakati nilikuwa napeleka mahari kwa kina bibi, nilikuja hapa nikakukosa. So Apostle Kanyari, kuna kitu umenifundisha na nimeshika. Imagine wewe ni baba yangu wa kiroho, kwa mfano, umesikia mtoto wangu ako Kenyatta, hujai kuja kuniona, hujai kuja kwangu kuniombea, na ninakujanga kwako every Sunday, natoa fungu la 10, natoa sadaka. Unakutana na mimi kwa barabara na kuambia mtoto anataka dawa chupa 5 ama 10. Sasa hii inaongeza inakuwa chupa 10, unanipea 2,000. Venye Apostle amesema kusaidia mtu inafaa usaidie yule mtu pengine anashiriki kwa kanisa, ni ukweli. Ni ukweli sana. But Apostle umenifunza kitu. Hiyo kitu umehubiri inaweza changia mimi kuhama mahali nilikuwa nikuje nishiriki hapo. Kama naweza kuwa kila siku nataka 10,000 na unanipea 2,000 kama we baba wa kiroho, hiyo inaonyesha huko karibu na mimi. Hiyo ni ukweli. So Apostle, mimi nakushukuru. Niko na pressure, depression. Hata watu saa zingine mtu anajinyonga si kupenda kwake. Kama mtoto anahitajika kila siku 10,000, chupa 10 ni 50,000, tena 10 ni 50. Saa hii huyo mtoto ameshanikula 180,000 na bado sijaona change. Natoa tu, nang'ang'ana tu. Watu wangu wale wako Marekani wanatumia 2,000. Hiyo siku nashukuru Mungu, wakati niingia kwa life yako nikafanikisha kupata 5,000, watu walinitumia. So mimi nashukuru, na kwa hayo Kanisa, najua Kanyari utapigwa vita, lakini usiogope. Aliyeanzisha atakamilisha. Aliyeweka ujumbe ndani mwako ya kuhubiri Injili, yeye mwenyewe atakamilisha. Usisikize mambo ya watu. Watu wako na mambo, lakini wewe focus. Ile wakati ulibomolewa kanisa nililia kabisa, nikaona umejifunga gunia unalia, na pia mimi nikalia. But Mungu wako, usijali. Wacha wale wanavaa nguo nyeupe wanafanya nini, hatuwezi fanana sisi wote. Avae nyeupe, wewe uvae black, but Mungu ni mmoja tu. Inategemea uta access anga kiwango gani. So mimi nakupenda Kanyari kwa upendo wa Yesu Kristo. Tutaendelea kusapotiana. Mimi kama diehard wa Raila Odinga nitakuwa pia diehard wako. Sasa mimi nitakuwa menda wako. Mtu akikutukana niachie tu. Usitukanane. Ile kutukanana, we enda milimani ufunge. Na mimi uniachie hiyo kazi. Nipambane na yeye. Kwa sababu mimi niko najielewa na niko sawa na kila mtu anajua sauti yangu. Na nikisema Kanyari ana support watu ni ukweli. Nilikuwa nakuja kuhakikishia unapeananga unga, nimeona unga ndio hiyo imeingia. Unga ndio hiyo imeingia. Nimeona pale, ukiona nikienda kukojoa kojoa pale nilikuwa na survey, kuna chakula ulisema inapikwa Sunday, nimeona inapikwa. Tunaomba hiyo mahali ijengwe ikuwe jikoni private, ili tusione chakula tushiba haraka. Hii harufu inakuja huku, nimeshiba tayari. So Apostle, mimi nakupenda. Nataka nikimbie pale kwa bunge la mwananchi Jacaranda, wananifanyia harambee. Walianza Friday jana na leo. So nataka nienda hapo by saa 11 nikuwe Kenyatta. Nipeleke hizo dawa, mtoto aanze kuwekwa usiku wa leo. So naomba support yenu, mnisupport. Msiangalie Raila Odinga. Juu watu wananipigia wananiambia uko na baba, uko na baba, uko na baba. Yes, niko na yeye. Haizi saidia watu wote, ako na watu wengi. Na baba ana support watu wengi. Asiponipea leo, kesho atanipea. Na asiponipea, Kanyari akinipea, si bado tu in the same. Thank you very much. God bless you. Ilikuwa nikuje na bibi yangu, lakini mambo ya wanawake pole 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 nikamuacha. Mimi ni mwanasiasa, ni chap chap nimetoka. So on Sunday nitakuja naye na mtamuona. Thank you very much. Na ninapanga harusi. Mungu akinijalia, sio ukue, uende ukawa baba wa kiroho. Uenda nikabadilisha network, kwa sababu mimi ndio kusema kwa nyumba, na ninaamini nikisema nimesema. Mimi ndio komanda kwa nyumba yangu, na wewe ni president wa TikTok. Shikilia hapo na usitoke TikTok, mtu asikudanganye. Pale kuna raha na unaokoa wale wamepotea. Thank you.
Nuru, ngojea tu dakika moja upatiwe hiyo 10,000 na upatiwe fare ya kwenda nyumbani.